Sahihi, sio kwa vitisho na kuwatia watu ndani. Watu tutasema tu mapinduzi
Number one, oh, Jussa number one, oh, nchi yangu mama, oh.
na ngoma tutaicheza, na kusema tutasema, na katu hatutorudi nyuma, kwa sababu ndiyo misingi sahihi. Si zama wala nyakati jamani za kuogopa hizi sasa. Ninawasihi wenzangu sana, ninawasihi Wazanzibari wenzangu. Wanafalsafa wamesema, mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja mahiri sana na mwanaharakati Martin Luther King Jr., wengi mnamjua huyu, Marekani huyu. Wakati wanagombea haki na uhuru za watu weusi Marekani, amesema mengi ya maana, lakini majuzi mmoja alinitanabahisha na msemo wake mmoja. Nitasema kwa nilivyolifahamu mimi. Alisema kwamba wanadamu maisha yetu yana sita, sawa sawa na kuwa mtu umekufa mfu. Ikiwa utasita au utaacha kusemea na kusimamia yale yalokuwa ya msingi na ya maana kwako na wanadamu wenzi wako. Ikiwa hili la katiba hatulitaki, basi utambue kwamba wewe maisha yako yamekwisha, hayana maana ikiwa utaacha kusema wakati nafsi yako inaamini kwamba pale hapana ukweli. Lazima useme. Na tuache kusemea vyumbani mwetu, tutoke tuseme nje, tusikike. Hawa hawatoacha kuja mwilini, watakuja tu. Bora wakukute nje ya nyumba yako kushinda kukukuta ndani. Mnanifahamu? Lakini ndugu zangu, naeleweka au ninaporoja mie tu? Mapinduzi, nasema heri wakukute nje ya nyumba yako umesimama, wanakusubiri, unawasubiri, kushinda aibu mwanamume ukakuta ndani ya chumba cha mkeo. Kuja watakuja tu, lakini kwa jambo tusiloliamini, ambayo tunaamini si sahihi, basi tuna wajibu kama tulivyoumbwa na kama tutavyokufa kusimama na kulisemea. Tusione mwenzetu anaonewa ukasema yule sio wewe, mwenzako akinyolewa na wewe jitie maji. Tusisubiri mpaka wakaingia chumbani. Kheri watukute nje, tunawasubiri. Wakati huo umeshafika, kwani huu sasa ni mwaka wa maamuzi. Chama cha Mapinduzi kimeshatuonesha kwamba hawawezi kusimamia Wazanzibari, hawawezi kusimamia matumaini ya Wazanzibari. Chama cha Mapinduzi, matumaini ya Wazanzibari ni kuwajia na marungu. Tumesema tunataka kueleweke kwenye muungano huu, tupate uhuru na fursa wa kulizungumza. Jibu lake rungu, jibu lake helikopta ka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 , na kujifaharisha kwamba mashehe wanateswa, wanadhalilishwa, ndo fahari hiyo. Tunaelekea wapi wanadamu sisi? Ikawa leo faraja, fahari ni mwenzako kuumia, mwenzako kudhalilika. Tunaelekea wapi? Ni kukosa ile radhi nilokuambieni. Kwa maana utawala una radhi, wakati ushafika sasa, mwaka wa maamuzi. Kheri wakukute nje unawasubiri kuliko kukuta ndani. Mpo ndugu zangu? Wakati wa kuamua umefika.
Mwachie kijana atambe ndani ya nchi yake, Mzanzibari huyo. Mapinduzi! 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 Ndo maana ya mapinduzi. Sio kwamba tumepindua, hakuna hata mmoja wao alopindua. Wamekuta ishapinduliwa kama tulivyoikuta sisi, ishapinduliwa. Walopindua washatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awalaze pale pema. Na walikuwa binadamu na waungwana, pamoja na kasoro zao. Hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawasamehe kwa makosa yao, kwa sababu wengine wamo wazee wetu tunawajua. Mwenyezi Mungu atawasamehe, lakini haikuwa dhamira yao wala maana yao Wazanzibari tudhalilike, na asisubutu mtu kutudhalilisha Wazanzibari ndani ya nchi yetu, akidhania kwamba tutapiga magoti. Hewa la bwana yamekwisha. Mapinduzi! Mapinduzi!
Mansuri Suri number one, Mansuri Suri number one, oh Jussa number one, oh nchi yangu mama.
Na nitasema, na mwenye kusema kwamba tunasema kwa jazba hiari yake, wala sisemi kwa jazba, nimetulia hapa nilipo. Ule unaitwa msisitizo, msisitizo kwamba wasidhanie hewa la bwana, hewa la bwana, mtu na mke wako chumbani. Tunataka kujua kulikoni, tunataka majibu, hatutaki vitisho. Sisi waungwana binadamu, tukiambiwa tunasikia, si ng'ombe sisi. Lakini wakumbuke kwamba hata ng'ombe akubali, atakupiga pembe, atakupiga teke. Wakati wa maamuzi umefika. Hewa la bwana imekwisha. Tutasimama, tutasema, tukiamini kwamba hakuna nchi isipokuwa Zanzibar alotujalia Mwenyezi Mungu, tukiamini kwamba hatuna haki wala uhalali wa kuifisidi nchi hii. Lakini pia kipimo kisiwe chama na serikali na utekelezaji ilani. Mmenifahamu hapo? Kwa maana tushajua kujengewa mazingira ya kwamba chama, kwa maana cha CCM hichi, na serikali na utekelezaji wa ilani, kwamba hakuna chengine nje ya chama kile, haiwezekani. Hadithi tumekusomesha, tumekulisha. Serikali hii bwana si ya Chama cha Mapinduzi, hapana. Na nyie amkeni.
Kwanza Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja.
Mapinduzi, serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar ni ya kila Mzanzibari, uwe mkulima sawa, uwe mtumishi wa serikali, uwe umejiajiri wewe mwenyewe. Hii ni serikali yetu sote, si ya chama fulani, kwa sababu sote tunalipa kodi. Wewe ukinunua umeme tu pale ushakatwa VAT. Kwa hivyo sio wao wanatulisha sisi, sisi tunawalisha wao. Huyu Jussa huyu na mawaziri wote waliokuwa hapo, madamu wamekubali kazi yetu, mshahara wao unatoka kwetu. Mpo jamani? Hawa wakafu pamoja na hawa wa CCM, kuanzia hawa mpaka waliokuwa juu huko, sio wamekubali kazi yetu? Sio wametaka kazi yetu? Basi wao ni watumishi wetu sisi. Haiwi wala haijuzu kwa mtumishi wa umma akawa anasimama na kuwatukana watu, wakati wewe unakula mshahara wa watu alafu unawatambia watu. Tangu lini? Mnanifahamu? Lakini waungwana, haya, nikiendelea na misingi ya maridhiano, nataka niwatanabahishe kwa dakika chache nimalizie mazungumzo yangu. Ndugu zangu wa Zanzibari, mwaka 2008 tulianza mazungumzo ya hayo yaliyoitwa maridhiano na yakamalizia na maamuzi yenu mwaka 2010. Maridhiano yale hayakuwa kwa kumtengenezea Maalim Seif Sharif Hamad kama wanavyosema wengine, ulaji, hana njaa yule.
Tena nikwambieni, katika kiongozi ambaye mimi katika maisha yangu mafupi, kwa maana zaidi ya miaka 13 nikiwemo ndani ya serikali, sijapata kumuona kiongozi aliyekinai kama bwana yule. Ni mtu ajabu sana. Na nafikiri katika kiongozi pekee alofika daraja alofikia yeye ikawa hajajikusanyia mali. Mnanifahamu? Lakini Mwenyezi Mungu amemjalia Maalim Seif roho ya kinaa. Kwa hivyo maridhiano yale hayakuwa yake wala kumtengenezea yeye utaratibu wa kuendeshwa na gari, anaendeshwa siku zote. Maridhiano yale yalikuwa kuweka misingi imara ya kutuondosha Wazanzibari kwa lugha nyepesi kwenye ujinga. Ujinga usokuwa na tija, ndugu zangu. Hatuwezi kuwa na matumaini kwetu sisi na kizazi chetu ikiwa kila siku ya Mwenyezi Mungu Wazanzibari sisi tumegubikwa na chuki zisokwisha, tumegubikwa na kugawanywa, huyu Mpemba, huyu Muunguja, huyu katoka kaskazini, kila mmoja kamkamata mwenziwe. Hatuwezi kufika pahali, tunaendelea kugubikwa na umaskini usokwisha, maradhi na fitna tu. Sasa maridhiano yale yalikuja kwa watu kuamini kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Sisi ni watu wamoja. Itikadi zetu au mitizamo yetu ya kisiasa sio sababu hata kidogo ya sisi Wazanzibari kuchukiana. Kwa nini umchukie Kafu? Kwa nini umchukie? Yule anaamini itikadi za kiliberali, uchumi huria, anaamini kwamba chama kile ndio kitampeleka kwenye maendeleo na utawala ulio bora. Chama cha Mapinduzi na halikadhalika anaamini hivyo hivyo. Sasa kwa nini mchukiane? Kwa lenu moja, nchi hii ndo mlokuwa nayo, hamna nyingine. Mkifanya vizuri mtapata nyote, mkifanya ujinga mtakosa nyote. Kwa nini tuchukiane? Na lipi la kihistoria hilo tumepindua dhana hiyo, tumepindua ikawa sasa hamwezi kufanya kazi na wenzenu. Jibu likawa wewe umepindua lini? Umekuta watu washapindua, hata ile misingi yake wewe ushaachana nayo. Ulikuwa unaita Afro Shirazi, sasa unaitwa CCM. Umeitoa Unguja Afro Shirazi, umeipeleka Dodoma. Misingi yake pia ushaachana nayo. Kuna haja gani ya chuki hizi zisokwisha? Na ndo maana jamani, mimi maamuzi yangu na kujiunga na chama cha wananchi CUF, kwa sababu nimekuwa nikitafakari. Mimi sijamsikia Maalim Seif Sharif Hamad kuwabagua Wazanzibari, sijamsikia. Yeye anazungumzia kutuunganisha, anazungumza kuunganisha vipaji vya Wazanzibari ili Wazanzibari wafaidike na vipaji hivyo. Aidha awe yule mtu katoka Unguja, katoka CCM, amradi ana kipaji chake, basi ana nafasi yake ndani ya nchi hii. Na mimi naamini kwa Maalim Seif atawapa heshima CCM kushinda heshima ilompa CCM Maalim Seif. Narejea tena, Maalim Seif atawapa heshima, atawaonesha ubinadamu na utu CCM kushinda wao walivyomuonesha utu, heshima na ubinadamu, kwa sababu moyo huo Maalim Seif anao, moyo huo CUF inao, kwa sababu dhamira ya dhati ya CUF ni umoja wa Wazanzibari. Na niwaombe sana ndugu zangu, tutafakari wanaoyasema wanasiasa, tupime wanaoyasema wanasiasa.
Ujue mwanasiasa ni binadamu, si Mungu mtu. Umpime mwanasiasa, ujiulize juu ya yale maneno anayoyasema. Je, maneno yale yanatija kwa nchi hii na watu wake? Yanatija kwako wewe na familia yako? Wapi anakupeleka mwanasiasa yule? Na ikiwa kalenga kuacha misingi ya hoja juu ya mambo ya kimaisha yanayotukabili sisi, nyimbo yake yeye Mwarabu Mpemba, Mwarabu Mpemba, tumepindua hatupatoi. Ndiyo hoja hiyo, ndiyo ishu hiyo, ndiyo ubinadamu huo, ndiyo 2015 Oktoba hiyo. Hayo sasa ndugu zangu ni juu yenu. Lakini Wazanzibari, wakati umefika sasa tugutuke, tuamke. Tuamke na tuache hofu. Kutishwa tutaendelea kutishwa, kupigwa tutakula, tutapigwa kama pweza. Jela limeumbiwa watu, tutakwenda. Lakini nakuombeni sana, tukumbuke pia kwamba mwenzako pia ana haki ya kuwa chama chochote anachokitaka yeye. Usimchukue kwa maamuzi yake ya kuchagua chama chake. Labda umchukie kwa tabia yake ya kutaka kukufisidi wewe. Na hapo sasa pia utadai na yeye akuheshimu kwa maamuzi yako wewe. Ndugu zangu, nimesema zaidi ya nilivyokusudia, lakini ndio mwaka mpya huo, na nilitaka niweke msisitizo juu ya mambo ya msingi, ikiwemo maamuzi yangu ya kujiunga na chama cha wananchi CUF. Ninakushukuruni sana kwa kunipokea kwa heshima kubwa sana na kuniamini ndugu yenu. Nakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ile ndoto yenu ya miaka mingi mwaka huu itatimia ya Rabbil Alamin. Niendelee kusisitiza na kuwaomba kwamba chama cha wananchi CUF ndio chama mama, ndio chama baba. Mna dhima kwa Wazanzibari, kikiwa chama kikuu ndani ya nchi hii kinokubalika na Wazanzibari wengi. Mapinduzi! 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 Chama kinokubalika na watu wengi zaidi. Tuna dhima, mna dhima ya kuhakikisha kwamba nchi hii haifisidiwi. Tunaendelea kuwa na umoja, amani na upendo miongoni mwetu. Lakini tunaweza kufanya hivyo pia bila ya kupiga ile magoti na kusema hewa la Bwana. Yote yanawezekana hayo. Unaweza kuwa na msimamo thabiti, usidhalilike, usikubali kudhalilishwa bila ya kuifisidi nchi yako. Yanawezekana hayo. Na akija anaambiwa njoo tupo. Akija anaambiwa vipi? Njoo tupo. Kwetu hati hapa hatuna pa kwenda. Naam, taratibu. Lazima naambiwe ile taratibu. Wapo watu huku baba, taratibu, usije tu. Tizama unapokanyaga, tizama unapokwenda. Watu washajiamulia. Ukija utaambiwa njoo. Ndugu zangu, tunaweza kuwa na umoja, tukaheshimiana, kila mmoja akawa na chama chake, akawa na haki ya kusimamia chama chake, itikadi ya chama chake, sawa, bila sisi kuchukiana Wazanzibari. Ndio misingi ya maridhiano. Na naamini patakuwa na ugumu na ugumu sana, lakini chama cha wananchi CUF kina dhima ya kuhakikisha maridhiano yale yanaimarika na yanaendelea. Chama cha CCM kishaanza kushindwa, kwa maana mnawasikia wanasema hatutaki, hatutaki serikali ya umoja. Maji yashawafika hapa, wahoi wahoi. Lakini tunarudi pale pale, jamani, radhi za marehemu Mzee Karume, radhi. Mnapoondoka kwenye misingi ya kheri, unapoondoka kwenye misingi ya kheri, Basi hapana kheri kwako huko unakokwenda. Lakini ukijirudisha kwenye misingi ya kheri, basi Mwenyezi Mungu atakupa mitihani, lakini hatimaye kheri ipo. Na naomba tuwe wastahamilivu na msihofie hii lugha ya kwamba haitoki. E bwana we, watu wakiwa tayari itatoka. Itatoka. Hey.
Mansuri Suri number one, oh Jussa number one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu hatukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM
Mapinduzi 64 ilikuwa hivyo hivyo, tuliambiwa kwani hichi kikombe cha chai. Walisema hapa, kwani hichi kikombe cha chai kinabiruliwa hivi? Watu waliokuamua kimebiruliwa. Leo hapana mapinduzi tena. Leo ni mapinduzi ya fikra. Leo kuna mapinduzi ya matumaini. Leo kuna mapinduzi ya mamlaka kamili. Ndio. Mapinduzi ya matumaini, mapinduzi ya fikra, mapinduzi ya mamlaka kamili ndo sasa, ndo dunia ya leo, na itatoka kwa uwezo wake Mwenyezi. Tusihofie hata kidogo. Ndugu zangu, nimalizie hapa. Wache niondoke baba, sendi pahali, nasogea nyuma sasa. Najua mmefurahi. Tumuombe Mwenyezi Mungu hai atupe pumzi. Wache watukane mamangu. Sisi hatuna time ya kutukana. Sisi tuna time ya kueleza vipi tutaganga njaa, vipi tutaelekea kwenye mamlaka kamili. Maalim Seif atakwambieni vipi tutaelekea kwenye mamlaka kamili, vipi tutaendeleza mahusiano yetu na Tanganyika, lakini kwa misingi ya haki, kwa misingi ya usawa na kwa misingi ya heshima. Maalim Seif atakwambieni vijana, ajira mtaipata vipi? Kwa sababu kwanza lazima uwe na mamlaka kamili. Mikono yako imefungwa nyuma huku, wewe ajira utaipata saa ngapi? Ba mdogo huamui, umefungiwa uwani huku. Unaambia wewe kaa, utaamua nini? Nyumba yako uamue mwenyewe, ndo utapojipangia. Sasa huamui utapanga nini? Tena maneno tu hayo, hii katiba nzuri kwetu, tutachimba mafuta, manake rais wa Zanzibar karudishwa kwa makamo wa rais. Lakini hamwambiwi kwamba sasa wako watatu au wanne wale. Akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano hayupo, anakaa